Dada zangu wote wanaishi kila mtu nyumba yao, wanaenda shule. Huyo mwingine unaona mrembo huyo ako college. Anafanya unursing, anafanya maneno ya unursing. Sasa BOSSKHAN, kilichoniuma ni hiki. Mbona ukatae mtu aongee na watu wao? Kuna nini?
Why? Kama ni ibilisi.
Ni nini haswa unaficha hivi? Alafu kitu kingine, niko na Gmail ya Gilo.
Shaitani.
So niliishi kuambia Gilo mtu ana recordingi, pia mrecord. So akirecord akiweka kwa Gmail zinanipata mimi upande wangu. Mimi
Hapo sasa ulifanya kazi nzuri. Ulifanya kazi nzuri. Ulifanya kazi nzuri. Ulifanya kazi nzuri. Ulifanya kazi nzuri.
nilijua
Ulifanya kazi nzuri. Ulifanya kazi nzuri.
hiyo kijana iko sawa.
Rekodi nilikurekodi. Hapo sasa ulifanya kazi nzuri.
BOSSKHAN, nikaambia sister yangu, mimi nimekulea. Uchi wako nimeona kutoka juu mpaka chini mama. Usije ukasikia vibaya.
Ndio.
Wewe record. Nina Gmail. BOSSKHAN niulize nikwambie mimi. Alafu huyu naye alikuwa na Gmail yake kwa simu yake. Sasa ukikuwa na Gmail ya mtu kwa simu, unaweza ukamwambia umesahau password.
Good.
Ikuwe nayo na mimi niko nayo. Nilikuwa na Gmail ya Samir, nilikuwa na Gmail ya Gilo na niko na yangu. Leo amezitoa kwa simu ya Gilo akachange password, kwa hiyo mimi zikatoka. But mzuri nimesave everything.
Ni kama haijatoka vizuri.
Good, good.
Kama mnaweza fikiria sikuwa na hiyo Gmail. But
Na hapa wana
Haya. Niko sawa.
Okay.
Internet haifiki huku ndani chumbani. Tuko mbali sana. Tuendelee. Gilo yuko hapa.
Unauma na kichwa.
Ahai. Umesikia jirani kunavyoenda?
Hello.
Tutapigana vita sasa hivi.
Usiongee, mute kwanza.
Tumeelewana jirani sasa. Mtaratara unaanza. Pasta wa Haleluya Amena anaomba pesa zake. Gilo mtoto wa wenyewe hajui kitu. Tunaelewana? Kiki the Queen anatafutwa. Wewe utalipa pesa za pasta. Anaambia hapana. Hii harusi mwanaume ndio anatakiwa kusimamia kila kitu. Kiujumla Gilo ni mtoto mdogo ambaye alidhulumiwa. Alidhulumiwa kwa urembo, kwa utamu na kila kitu. Tunaelewana jirani? Ghafla binvu. Juzi kati inasemekana ya chini ya maji kwao na dada Samira wanapiga simu kumsumbua mtoto mdogo kama huyu, mara chumvi, mara sukari, na mtoto wao kuwa Amerika. Mambo ni mengi, mambo ya aibu. Gilo anavumilia mambo makubwa, mambo mazito, mpaka renti kulipa renti inashindikana, inabidi huyu Kiki the Queen ndo achangie. Utafikiri yeye ndo ameolewa au ndo ameoa. Tunaelewana? Habari ndo hiyo. Mkiki, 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 mkiki. Kumbuka chini ya maji anabeta kwa baby, baby, baby. Kipindi kile anapia anawaambia kwamba eti akisema Samira atajileta, alikuwa tayari kwenye mikono yake all along. Japo this time around hawa wanawake wawili between Hanna Benta na mwenzie Gilondo, msiwaingilie kati mkawagonganisha, hapana. Ooh, thank you my guy. Thank you so much. My God bless you. Thank you so much. Nani Kiki wanakuambia uje na TV, pokea upako tukuone kwa umbali na vitamini D. Pokea upako tukuone. Mambo yameenda. Sasa juzi kati hivi ukisikia hii my wife, hii my wife, my wife. Tunajiuliza my wife wepi? My wife where? Gilo Gilondo siku moja akajipitisha hapa kwangu. Nikamwambia Gilo, huyu mwanaume yeyote ambaye ameshaoa mwanamke akamtreat vibaya atakuja kukufanyia hivyo hivyo. Atakuja kufanyia hivyo hivyo. Na huyu Gilo niwaambie tu ukweli, hakuwahi kumpenda dada Samira, hapana. Msema kweli mpenzi wa Mungu, nafunguka yote leo. Gilo Gilondo hakuwahi kumpenda dada Samira hata kidogo. Gilo Gilondo alikuwa anapenda mpenzi wake yule wa zamani, anaitwa nani yule? Anaitwa Zakayo. Huyo ndo alikuwa anampenda. Na kuingia kwenye hiyo ndoa ilikuwa ni kujiponya kidonda cha matatizo yote ambayo amepitia. Tunaelewana majirani? Yes. Ili kuonekana kwamba amevuka boda, ametoka kwa mwanaume wa kiushago ameenda wa majuu moja kwa moja. Sijui tunaelewana hapo. Kwa hiyo mnaelewa wanawake mko hapa na wanaume mko hapa.
Mapenzi ya Gilo Gilondo na mwenzake Zakayo sisi wote tuliyaona. Na huyu msichana alimpenda Zakayo, umsema kweli mpenzi wa Mungu. Walivyoachana ilikuwa breakdown, ilikuwa break bin break. So akaamua kuingilia mapenzi ya kimajumajuu akijua labda atapata uafadhali. Kitu kingine kilikuwa kinamsumbua, matusi ya kila aina. Matusi yalishamchosha. Ukisikia huku dada Samira, katakata, akianza kufumba macho kana anasoma Biblia na Qurani. Yaani haeleweki, mambo ni namna hii. Anakunja kunja macho. Anakunja, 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 unajiuliza hii ni paka mjane au paka mseke? Mbona tuelewi? Anatukana watu kutwa nzima. Sasa basi, can you imagine jirani na kufungukia leo. Dada Samira anamfuata Gilo Gilondo hapo hapo tukiwa kwa hiyo live, anamfuata kwa WhatsApp, mbona unaniachana tukanana peke yangu? Mbona unisaidii? Can you imagine? Ndo unamwona Gilo Gilondo anaingia chai, ukijua ni mambo ya maana, akienda tu kwenye chai akirudi, kumbe ni message ametumiwa na dada Samira, eti nisaidie kutukana. Kweli wewe ni mwanaume, una uwezo wa kumfanyia mwanamke ambaye umempenda kiasi hicho kweli? Una uwezo jirani? Haya, kuna recording zinakuja. Kuna mambo mengi ambayo yalifanyika. Wapenzi wawili wakipendana, siku zote mambo hutokea. Dada Samira alikaa chini akaweza kumrekodi huyu msichana maongezi yao yote na watu wa kwao. Kwa hiyo ndio maana nawaambia atakuja atawachezesha recording one by one. Mtaambiwa namna Kiki eti meno si ya kwake, mtakuja kuambia kwamba rasta ni za kuazima, mtaambiwa namna Kiki aliua mama yake mzazi, mtaambiwa namna mambo ya siasa ya Moraya yote mtayakuta ndani kwa ndani. Alirekodiwa mwanzo mwisho. Je, mwanaume anayekupenda kama wewe ni mke wake atakupenda kweli afanye kama alivyofanya? Recording zinakuja, zipo. Dada Samira anazo. Lakini Gilo Gilondo pia mimi nimekasirika. Inawezekanaje unatoka kwa hii ndoa na sijakukanyaga na ulikuwa tumekosana? Lakini itabidi tu nikusamee kwa sababu wewe ni mrembo. Na mrembo kama wewe uliingiaje? Uliingiaje katika mambo mazito kama huyu, mambo ya huyu jamaa? Jamaa ambaye hajitambui. Dada Samira hana mbele wala nyuma. Hivi nilikuwa najiandaa Ramadhani kiisha, nije hapa nichukue picha ya Gilondo, mashavu nimeweka chini, miguu juu, nichukue na dada Samira pembe, niwapige combination. Sasa umejiondoa mapema kabla hata Ramadhani haijaisha. So kwa haya macho yako na urembo uliokuwa nao na hiyo lipstick ulivyong'ara, nimekusamehe. Nimekusamehe kutoka moyoni. Sasa sikiliza, kitakachotokea chochote kile. Mimi siwezi kuwa upande wako au upande wa dada Samira, but kitakachonifanya mimi niwe interested kwako ni kwa sababu wewe, mimi ni kipenzi cha warembo wote. Itabidi tu nikusikilize no matter what. Wewe ndio umeacha, haujaachwa. Unaelewa? Na hakuna kulia. Rekodi yoyote ambayo italetwa kwa mtandao hapa, mara uliiba, si ulisengenya, ulifanyaje, kaa ngangari. Inabidi ukae macho. Mambo ya kulialia, unachukua tishu kulia, ni mambo yalipitwa na wakati. Inabidi uoshe uso ung'are. Ni kama twende nalo tunaenda nalo, tukishuka nalo tunashuka nalo. Hakuna kumwogopa mtu. Na nikuulize, wewe mwenyewe ukuona kwamba hii ni aibu? Wewe unahama kwenye, unatolewa Nairobi ambapo dunia na matavi na waka, dunia yote iko huko, unapelekwa ushago mtoto mrembo hivi.
Go close the table.
Unajua, mi sikuona kama aibu kwa sababu nilikuwa nafikiria tunapendana and then alikuwa ananidanganya next month na kununulia vitu za nyumba.
Mpaka vitu vya nyumba. Na kwa nini kujiuliza kwamba vitu vya nyumba tunatumia vitu vyetu, vitu vya Kiki the Queen, friji, kila kitu ni vya Kiki? Si kweli?
Ndio.
Hauoni kama uliangukia pabaya? Unajua ile siku ulikuja hapa nikakwambia ukweli na
Ni pabaya, unajua mimi hata si nilikuja hapa tu nikaanza kusema sema, nilikuwa nasikiliza Mwiti na wasikiliza, nasema hawa wanijui, nyi ongeeni tu, lakini kitu yenye nimeamua mi ndio najua.
nikakwambia hii siku yako itafika. Huyu atakutusi matusi yote ambayo unayajua.
Ni kawaida yake, hana kitu ingine, kutusiana tu. Hata ukimpeleka koti hivi si utamfunga, matusi tu.
Na inasemekana kwamba kwenye barua zangu hapa, kumbe alipofunga safari kwenda majuu alienda kama shoga.
Nimestuka.
Alienda kama
Nimestuka. Nimeshtuka. Na majina ambayo alienda nayo ni tofauti tofauti kabisa. Ukweli wewe mwenyewe unaujua.
Ehe, ndio, acha nikwambie.
BOSSKHAN, mimi na documents, mimi BOSSKHAN wewe ulinikanyaga, lakini acha nikwambie huyo mtu hata akinitukana BOSSKHAN, nimemwona kutoka utosi mpaka kucha. Asante kaka.
Ala.
Heshima sio tu, hata anitukane, hamna tusi mbaya kama
Eti mama ambaye alimpeleka mama yake ambaye alimpeleka US si mama wa ukweli wa kwake.
We Kiki, Kiki, be brave, be brave, Kiki.
Sikia huyo mwingine naye. Brave where? Mambo yameshaharibika. Brave wapi? Be brave where? Which brave?
Niko na ID ya mama yake mzazi, niko na ID ya huyo mama alimpeleka US, na niko na jina ya baba yake, na niko na proof ya baba yake wa ukweli, na niko na hizo fake zenye zilimpeleka Amerika.
na hizo fake.
Anafikiria nikitoka
Na namna alivyo. Na ndio maana huwa anatusiwa kina Mwiti, kina Githaiga, na mimi anakuja kunitusi. Kumbe mwenyewe alienda kama eti alienda kama msenge.
kama mwizi.
Ni sio mwizi, umsenge. Kumbe nimegundua kitu kimoja katika hii dunia. Siku zote ukiona mtu anakutukana tusi, hilo tusi ni ambalo liko ndani mwake. So anatamani kujivua kumtukana mtu mwingine.
Ni ukweli.
Si ni kweli?
Eh.
Ulipitia, angalia ulivyokuwa mrembo wewe mtoto. Unajua nilikuwa nakushangaa sana. Sasa imagine sasa hivi ningekuwa ni next kesho kutwa nilikuwa ni
Jamani. Nilikuwa na nyamaza. Sasa
hivi juzi
aliiba jina za mtu. Na nikamuuliza, babe, si uniambie, sijamuita huyo si wangu na sitawahi mtaka. Nilimuuliza hiyo time nilikuwa namuita babe. Sawa? Nilimuuliza babe, si uniambie nini ilikupeleka US? Aki babe, nikikwambia ukweli unajua unaweza niharibia maisha, nitakwambia ukinipea watoto kama watatu. Ajui najua ukweli. So mahali ambapo nilijua ni ukweli, ni hiyo majina, ni ile time aliniambia nilikosea nikaweka majina za uongo kwa za ukweli kwa marriage certificate. Majina ya mama yake, hakuweka majina ya mama wake wa US.
Ha? Ilikuwa so ilikuwa weki
Yeah, hiyo ni majina.
so alijicha na pesa zetu za pasta mbona ya kumaliza? Unajua anadaiwa huko Kisii.
Kisii
Ati pasta wanamdai.
Pale ile ndoa ilipofungwa aliahidi pesa hajalipa.
hakuwa na pesa, alikuwa, acha niseme, nyamaza hata wiki Kisii ndio.
Mimi hata siingilii.
Hakuwa na pesa akikuja Kenya. Alikuwa maybe na hivi alinitumianga pesa za kununua nguo za mazishi, nilipe gari, ni hivyo. Alikuwa ashalipa nyumba. Alikuwa na kama 26,000 akikuja Kenya. Hakuwa na pesa ingine.
26K ya Kenya.
Alikuwa amelipa gari na kila kitu.
$200.
Oh, below.
Si nilisema hapa Kiki.
Are you sure? Are you sure?
Yes.
Niguze masikio, niguze masikio.
Sure.
Hivi akaomba kwa kikundi cha brother yake 120,000. Hizo zinaongezewa every month kama hajalipa 30,000. Na sasa hajamaliza kulipa.
Tokora si bora.
Hey, si unaona? Thank you, very important.
Ndege hata nilikuwa nikwambie umlipie. Ndio akaniambia kuna nilikuwa na shares ndizo nilitoa nikalipa ndege. Kumbe alikopa loan. Kuna place wa US, watu wa US wanakopanga loan.
Hapana. Alikopa kwa nani? Kwa huyu kijana alikuwa kwa live yako, anaitwa Prince, si Prince, wewe ndo alimkopa pesa. Kwani we hujui?
Oh. Alinidanganya basi, then akakopa tena 50,000 kwa kijana mwingine, boyfriend ya we kazini yangu hapa.
Mwiti kumewaka.
Akamkopa 50,000. Yani anafikiria watu wanamfuatia pesa, ana pesa.
You don't have lemon.
Hakuna, tunashangaa pia uliingiaje huko na pesa hakuna, mambo ni mazito kiasi hicho.
Nilidate mtu wangu mwenye anatusingi, mwenye hakuwa na kitu.
Kwa they are very high.
Sasa Kiki, na hapa uliposema kwamba Kiki, kuna mahali umesema kwamba unamjua kuanzia kwenye ukucha mpaka juu.
Nakuwa wako na amani.
It means this time around tujiandae Telegram akikinukisha na unakinukisha.
Mi ni moto wa kuotea faa. Siwezi nukisha, mimi ni Marekani bana. Huko vita, yani Bosskhan unafaa unielewe, Waswahili hujuana kwa vilemba.
Maana yake nimeshapata makofi kwako. Nimeshakuelewa hapo.
Mi nilijua haiko niseme hivi. Akijaribu
Guys, Mwiti haiko kwa guest. Ehe. By the way, Mwiti umeomba samahani.
mi nilikuwa na
Ngoja kidogo. Mwiti, Gilo Gilondo amesema amekuomba samahani popote aliwahi kukukosea kama mwanadamu, kwa sababu penzi, unajua kama wewe mwenyewe unajua Mwiti, ukiwa kwenye mapenzi huwa huoni. Kwa hiyo pia yeye mwenyewe alikuwa haoni na alikuwa analazimishwa lazima tukanane. Tumeelewana kwa amesema I'm so sorry for what happened. Ehe, kwenye hilo hapo nishakuelewesha. Gilo
mkiniona hiyo time alikuwa anatukanana, nilikuwa nimenyamaza, nilikuwa nanyamaza mpaka natukanwa mimi.
si anakufuata kwa WhatsApp.
Nikijaribu nishuke hapo hiyo siku sitalala. Atanipigia, wewe unanisaliti, unaenda kusupport watu wengine huku unaniacha. Lazima nipigane vita zake ziniumize, ziniue. He. Juzi nikamwambia hakunisikiliza.
Hata wewe mwenyewe uko
Mi nilimwambia kabla hata tukosane, acha mi nitoke TikTok kwa sababu sitawezana na hizi drama ni kama zinanizidi mimi.
Drama.
Akaniambia ushakuwa mwenye TikTok, nikasema huyu ananitumia.
Ah, ushagundua.
Mwanaume mwongei hiyo.
Kumbe umeshagundua ukweli.
Akitusi. Mi najua. Mi sikungoja aniache kwa sababu nilikuwa najua tu huyu.
Na yale matusi unakumbuka kipindi ulikuwa kwenye room na ule sister yako mrembo mrembo, mashallah. Kwenu mmezaliwa by the way, mko warembo warembo sana. Mungu apewe sifa. Kuna huyu mrembo mrembo hivi, sijui anaitwa nani ule, alikuwa huku akatukanwa matusi mabaya.
Asante Blanca.
Yale matusi mpaka ambia mwambie sijui namna gani unakumbuka. Hivi ulijisikiaje sister yako unatukanwa mbele ya macho yako afu tusi kubwa?
Nilihisi vibaya lakini sikuwa na la kufanya, nauliza ni support nani? Hiyo kitu hata ndio imefanya nikatoka kwenye hiyo marriage. Nashangaa ni support familia yangu, ni support, hataki ni support familia yangu.
Hataki uongee na sisi. Bosskhan, let me tell you the truth. Mimi singeongea na Gilo. Wiki inaweza gonga. Siwezi ongea na Gilo. Yaani ninge text Gilo na WhatsApp aniambia bwana yake amesema hataki ongea na watu wa nyumbani.
Oh my God.
Aswa kwanza akisikia kabisa niko karibu, yani anaumia.
Mpaka inafika time naanza kumwambia siongeangi na sister yangu.
Yani Bosskhan,
So kwa sababu sijui ni support na nani.
nilikuwa na Gmail ya huyu Nairobi, alikuwa anaenda pale college maneno ya saluni. Alivyomaliza form 4 alipita class 8 vizuri, form 4 si sana vile, akasema anataka kwenda college ya kushuka. Mimi nikamkodishia nyumba, nikamweka na vitu zake. Kwa hiyo pale niliamua niishi naye nimlee kwa sababu yeye ni dadangu mdogo. Unaelewa? Kwa hiyo pale niliishi mimi nikikaa naye kama mtoto wangu. Sasa nilikuwa namuuliza wakati kwanza alikuwa anahama Kisii, alikuwa anambia usiambie dada yako unahama Kisii. Why? Because zile vitu zilikuwa kwa ile nyumba ni mimi nilizinunua zote.
Vitu vyako.
Umeelewa? Na dada zangu wote wanaishi kila mtu nyumba yao, wanaenda shule. Huyo mwingine unaona mrembo huyo ako college. Anafanya unursing, anafanya maneno ya unursing. Sasa Bosskhan, kilichoniuma ni hiki. Mbona ukatae mtu aongee na watu wao? Kuna nini?
Why? Kama ni ibilisi.
Ni nini haswa unaficha hivi? Alafu kitu kingine, niko na Gmail ya Gilo.
Shaitani.
So niliishi kuambia Gilo mtu ana recordingi, pia mrecord. So akirecord akiweka kwa Gmail zinanipata mimi upande wangu. Mimi
Hapo sasa ulifanya kazi nzuri. Ulifanya kazi nzuri. Ulifanya kazi nzuri. Ulifanya kazi nzuri. Ulifanya kazi nzuri.
nilijua
Ulifanya kazi nzuri. Ulifanya kazi nzuri.
hiyo kizanaki
Rekodi nilikurekodi. Hapo sasa ulifanya kazi nzuri.
Bosskhan, nikaambia sister yangu, mimi nimekulea, uchi wako nimeona kutoka juu mpaka chini mama, usije ukasikia vibaya.
Ndio.
Wewe record, nina Gmail. Bosskhan niulize nikwambie mimi. Alafu huyu naye alikuwa na Gmail yake kwa simu yake. Sasa ukikuwa na Gmail ya mtu kwa simu, unaweza ukamwambia umesahau password, ikuwe nayo na mimi niko nayo.
Good.
Nilikuwa na Gmail ya Samir, nilikuwa na Gmail ya Gilo na niko na yangu. Leo amezitoa kwa simu ya Gilo akachange password, kwa hiyo mimi zikatoka. But mzuri nimesave everything.
Ni kama haijatoka vizuri.
Good, good.
Kama mnaweza fikiria sikuwa na hiyo Gmail. But
Na hapa wanapozungumza Bado unavyo. We nyinyi wajanja bwana.
Tunavyo. Kwanza mimi ninavyo hivi.
Hii si ni yake huyu, si ni yeye huyu.
Hivi.
Huyu si ni yeye huyu. Kwenye Google huyu.
Hapo sasa. Yes, ni yeye huyo. Ni yeye, ni yeye. Very good.
Lakini ameshaitoa, lazima niweke ni
Unaona sasa umejifunza.
Ameshaitoa, lakini lazima usign in.
sign in tena.
Hata mimi nikienda kwa simu yangu lazima niambie sign in. Alitoa leo kwa sababu Gilo alimwambia wawachane.
Na nikuulize kuhusu swala la mimba ambayo ilikuwa inasemekana kwamba una mimba Gilo. Tuambie ukweli hapa.
Hamna.
Hii mimba ulikuwa nayo?
Nilikuwa na mimba na nilieleza, yeye ndio amekuja kusema eti nilimwambia Kiki aliniambia nitoe mimba, akona mpaka recording. Nataka aitoe hiyo recording, nikimwambia hivyo, najua mi nilimwambia what happened kutoka mwanzo mpaka mimba ikafika kutoka. Unaona?
Oh, ilitoka?
Yeah. Ilitoka.
Pole sana, pole sana. Yeah. As long as umeongea hapa, hata akileta hizo recording, we don't care. Hapo huko kwa kipenzi cha warembo usijali.
Bosskhan.
Ehe.
Bosskhan. Nimetumiwa message na priest yule alishikanisha harusi, wedding ya Gilo.
Ehe. Ehe.
Gilo alituma hii message. Ninaweza sema kwake saa 1 ya usiku jana, akimwambia anataka divorce. Yeye mwenyewe ndiye ameitisha yeye.
Yeye mwenyewe.
Haki ya Mungu na hapa na kaburi ya mama yangu, sijawahi mwambia dada yangu toka kwenye harusi yako.
Hata ukimwambia ni damu yako.
Kiki nilimwambia
Sikiliza.
Ngoja nikwambie boss.
Hakuniambia, mimi ndio nilimpigia.
Bosskhan, kuna kitu unafaa ujue. Watu wakiwa wanapendana mapenzi hivi hauwezi wachanisha.
Usiingilie katikati.
Kwanza siku za kwanza kwanza tulimwambia Gilo, huyo mtu na drama utaweza? Akaniambia amesema mtu badilika, sioni akiwa mbaya, yuko sawa. Bosskhan, ungefanya nini? Ungemsupport dadako.
Alafu kufika US akaharibika tena, nitafanyaje?
Bosskhan, hii message nikatumiwa na father. Umeona nimemwandika father? Huyo ni priest.
Tusomee kidogo. Tafadhali tusomee kidogo.
Labda nigeuze kamera.
No, we tusomee tu au ni vingi.
Amemforwardia message ya Gilo ambayo aliitisha divorce. Alafu akamwambia father, I received this message from my wife today. Everything seems fine between us, but suddenly she said she wants a divorce. I feel that part of it may be because I did not file for her to join me in the US sooner. Today she woke up and left our home. Sikiliza, our home. Which home?
Our home.
Question. Yes, our home.
Which one? Twende ndani.
Sikiliza, I am seeking spiritual guidance on what I should do next. I do not want to act in any way that brings a curse or dishonor to my life before God. I know I made a vow that says until death do us part, and I take that seriously. At the same time, I understand that I cannot force someone to stay if they have chosen to leave. Please guide me on the right path forward according to God's will. Then the priest akanitumia akaniuliza, what is this?
Hey, what is that?
Huyo rana wahala
Gilo Gilondo, ulikuwa unapitia magumu na hausemi. Na kwa nini achukue akaunti yako na Gilo, katika mastori zenu yote wasikugombanishe, usiingie vita na Anabenta.
Na hata wacha hata
Hapana.
Usiingie.
wanabeta. Ona, nilimwambia hivi.
Hapana.
Unaona wakati waliamua kulea mtoto. Bosskhan, leo nitakwambia ukweli. Watu wametukana sana Gilo kuposti mtoto wa Anabenta. Lakini yale yalikuwa
Si ni Samira alijiposti. Si ni Samira alijiposti kupitia account.
Yale yalikuwa makubaliano ya Hanabenta na Gilo. Hata chat ziko, evidence ziko. Na waliongea kama wanawake wamekomaa, and I salute Hanabenta for that because she agreed and she respected that. Kitu naomba Gilo hasitukane mtu yoyote hapa TikTok. Umenielewa Bosskhan? Peace is everything.
Nimekuelewa.
Asijaribu. Hana ana shida na yeye.
Na inakuwaje sasa kama mambo ya Morara, Moraya si Moraya, ni nani yenu ambaye umerekodiwa naye?
Huyo hatujarekodiwa naye. Mi hata nilimwambia tu nimewahi ongea na yeye lakini hatujarekodiwa na yeye.
Yeye amesema amekurekodi ukimzungumzia.
Hivyo tu.
Hata hatujafanya kitu yoyote. Yeye amejiwekea kama nimerekodiwa na yeye, mbona hajaleta hizo video? Hizo anasema ako nazo, mbona hajazileta?
Na mambo ya kuhusu eti wewe ulimwambia kwamba unajua huyu Kiki ni mbaya sana, aliua mama yetu mzazi. Ukweli ni upi?
Uongo, hiyo alikuwa anajiwekea kwa sababu nilikuwa namwambia unajua kwetu tumeweka zile unaona vile tumetengeneza humu vile watu wanasemanga sisi tuko kwa Illuminati. Tumeweka
Bosskhan vile yani level nyingine watu wa kule bara wanaogopa, wanasema nyinyi mna madevil worshipper, yani kuna jini, kuna nini, vitu kama hizo,
watu wanaogopa
Oh.
unaelewa?
CCTV.
CCTV hizo, yani vitu kama hizo. Sasa CCTV surely sisi zinawekwa kila mahali.
Nimekuelewa. Mimi mingine sitaki, hata wakileta recording tumeelewa. Sawa. Na swali jingine nikiendelea na huu
Mwambie kweli, nilianza kuambia ni Illuminati nikiwa 22 years.
Hata mimi sikuwa, si nimwambie, hata sikuwa napumua.
mtaratara, swali jingine.
Eti nikipitia hapa hivi, sister yako ako kwa Illuminati, mama yako analalanga ndani ya nyumba kwa mko na river kubwa kwa nyumba, huko ndiko mama yenu analalanga.
Walai.
Ni vile tu watu wa bara mkiendelea Bosskhan watasema mko na uchawi because wanafikiria mnafaa muishi kuwa maskini. You get the point?
I get the point.
Bosskhan, mimi nilianza kuambiwa niko Illuminati at the age of 22.
Kizungu hicho.
Believe it or not.
We, na nikuulize sasa Gilo, tukiwa tunaendelea na huu mtaratara, okay. Mahari alilipa kweli? Hapo napo kuna matatizo kwenye mahari.
Alisema baby, mi nataka kuishi na wewe, tutatoa mahari. Alitoa tu miraa peke yake, na hiyo hata hakutoa pesa mingi, alitetewa
Na ile pesa alitoa ilikuwa ngapi sikujua. Kuna pesa brother yake alituma.
tena.
Nilijua tu amekudhulumu utamu. Yaani amekuchukua bure bure hivi.
Alitoa
Anakopa mpaka mahari.
Alitoanga 20,000.
ya miraa.
20.
Hakuwa na pesa. Aliomba brother yake. Mimi nasema tu yote. Na mimi nilikuwa najua hapa acha nitolewe tu miraa, kama nilikuwa nampima tu nikisema hapa acha tu atoe tu.
Eh?
Ni kichwa ikipiga hivi ting, hata wewe niona. Atajua kuna wenye wanapendwa. Achana na yeye.
We. Yaani amekopa pasta kanisani, amekopa mpaka mahari, nyumba anaishi na vitu vya Kiki the Queen. Yaani what kind of life ambayo watu wanaishi? Na uambie watu ukweli kwamba kuna kipindi analalaga njaa na yuko Amerika.
Hiyo sidanganyi. Ananiuliza babe, unajua watu pesa tunye nimebakisha, maybe nipangie tu hizi siku kabla nilipwe. Namsaidia kupanga. Ukiona hajakunywa pombe, ana pesa. Ingekuwa anapatanga pesa, angekuwa anakunywa pombe kila siku.
Na zile pesa alikuwa anakopa kopa kwa wasichana mapie wote ni ukweli, ukweli mpenzi wa Mungu. Ilikuwa ni hiyo issue, ilikuwa ni ukweli. Ni vile ulikaa kimya.
Hiyo ya pesa hiyo, acha tu niongee ukweli. Hapana. Hiyo ilikuwa uongo.
Ya wale
Anaweza kopa pesa lakini maybe hata huyo pia angesema niliambiwa nitume pesa nikatumia pesa yangu. Lakini si eti pesa akaomba pesa ya mama ya nini.
Tutamwita jina Dada Samira wa Mira. Dada Samira tutamtafutia tu jina.
Bosskhan, wacha bwana. Wacha bwana.
Hii chai bado inaendelea kwa sababu mambo ni mazito, it's too much information. Na nikuulize sasa, Gilo ulikuwa na urafiki sana rafiki yako wa zamani alikuwa anaitwa Sabrina. Je, mtamalizana, mtaombana samahani au itakuwaje? Kwa sababu watu wengi wanatamani kujua.
Elezea hiyo story ya Sabrina vizuri.
Unajua hata Sabrina mi sio mimi nilimwanika. Samira aliingia live na backup yake account, akaenda kuonyeshana uchi. Kuonyeshana uchi, kuna msichana alikuwa kwa live yake aka screenshot. Na alikuwa huyo msichana alikuwa rafiki ya msichana mwingine nilikuwa naye kwa nyumba hiyo siku. Akatumia huyo msichana picture kwake, si mimi nilitumiwa. Huyo msichana nikamwambia, huyu ni yeye ananitusi, nikaona nikamwambia chunga usionyeshane wapi?
Live.
Ulikuwa na huyo msichana kwa nyumba yako.
Chunga usionyeshane live.
Yes.
Guys, no guys, recording ipo Samiri.
Nilikuwa nimeweka
Ngoja niongee kitu. Mi hiyo chai nilisavu hapa, nakumbuka vizuri.
Hata hiyo picture ukiangalia imetoka kwa akaunti ya Samir hapo juu vile ilirekodiwa.
Na nikienda kutafuta record guys, sio yeye, ngoja niwape reason katika hapo kabla ya kuanikwa.
Guys,
I have the, wait, wait, wait. Nina hiyo record, msema kweli mpenzi wa Mungu. Nina hiyo recording ambayo dada Samira akiambia weka hiyo picha, hutaki kumwanika, ngoja nikuonyeshe. Huu demu alianguka. I swear alianguka hiyo siku, alianguka, sio yeye.
Hata wewe hujanielewa. Bosskhan hujanielewa.
Bosskhan hujaelewa, wacha mimi nikuelezee.
Hata nikikuonyesha hiyo
Uko slow.
Eleza vizuri.
picha imetoka kwa akaunti ya Samir.
Uko slow. Uko slow, uko slow, acha nimuelezee.
Okay.
Huyo alikuwa live, sawa?
Samir.
Alivyokuwa live, huyu na Sabrina walikuwa wanajibizana. Sawa sawa. Wakiwa wanajibizana, kati ya wale wasichana walikuwa na Gilo kwa nyumba ya Gilo. Wakati Samiri alikuwa live akaoneshana pap, hiyo msichana alichukua screenshot. So hiyo msichana alikuwa na Gilo pale kwa nyumba yake, akaoneshana hivi akiwa kwa live ya Gilo. So huyo msichana alikuwa present, ni kama vile niko na Gilo
Oh.
Na hata huyo msichana hakuwa anajua anaonyeshana, alikuwa amelewa.
hapa, nifanye hivi. Hata hivi.
So mi niko live na hii simu na Samir ako kwa hii simu. Alikuwa anaonyesha Samir akifikiria Samir ako kwa hii simu ya live anaonyeshana hivi.
Na huyo msichana alienda kutafuta kina Sabrina kuwaambia pole, alikuwa kwa live ya Gilo na yeye ndiye alifanya hivyo. Na hata nilihave kumtafuta.
Basi hapo ni sawa So it means we kama msichana alimfuata nani Sabrina wakaongea it's okay. So, upande wako wewe sasa na rafiki yako wa zamani, kwa sababu mmekosana kwa vitu ambavyo havina maana, itakuwaje?
Oh. Unajua Sabrina tunakosananga sijui ni nini, anasema eti namsaliti, eti nimefanya nini.
Maliza tu yaishe.
Ilikuwa like acha tu nimwambie nitoke. Na nilikuwa namwambia sorry, namwandikia message kama 10, hata kama ako nazo hapa anaweza onyeshana. Nikimwambia sorry, unafanya nahisi vibaya. Ni hivyo. I'm sorry kama nilikukosea. Si kama nilikukosea, nilikukosea.
Hapo sawa. Una taarifa hiyo pete ambayo inazungumziwa? Walikuwa wanasema kwamba ni pete ambayo Nancy alinyang'anywa. Ukweli ni upi na hiyo pete inakuwaje?
Nikipewa hiyo pete nilikuwa kwa nyumba. Nikaona pete akaniambia hata nilikuwa nimesahau, nilikuwa nimekuja kukupea hiyo pete wewe.
Pete.
Nikamwambia okay, akaniambia hii pete ni promise ring. So mimi sikuwa najua hata mambo na pete na kina nini, kwa sababu sikuwa nasikiliza sana hizo story zao.
Aya.
Nikaambiwa vile nilipost Hana akaniambia hiyo pete ni ya Nancy. Nikamuuliza hii pete umenipea ukanivalisha ni ya Nancy? Akaniambia hapana, hii pete nilichukua pete ya Nancy nikaenda nikachange nikapewa pete ingine kama ile ile.
Ndio, pete ni hiyo hiyo. Mimi nilikagua mpaka nikaizoom. Alimnyang'anya Nancy akakuletea wewe.
Sasa mimi niliambiwa hivyo, so sijui kama ni ukweli alichange ama hakuchange ama ni hiyo nilipatiwa.
Huyo ni mwizi wa hakuchange. Na ikitokea akidai hiyo pete anaitaka, usirudishe kwa sababu ni sasa unajifunga.
Yeah. Kikwetu hatupeani pete ukishaolewa na harusi.
Ala?
Ukipeana utaolewa, utatupu flash kwa choo.
Tunaitupa. Tunaitupa ama tunampa mtu.
Oso mtampatia mafla naye avaa apendeze, kwani ni kesho maisha yenyewe mafupi. Mafla naye mumpe nyota ya kuolewa Mafla, mumpatie hiyo pete, maisha yaendelee. Na majirani wengi wanaulizia kuhusu mtu ambaye ulikuwa naye kimapenzi. Mimi kwa upande wangu mimi taarifa ambayo niko nayo hapa inasemekana kwamba wewe kuolewa na dada Samira ni kwa sababu pia ulikuwa umetoka kuumizwa, so ukaona njia nzuri ya kumuumiza mpenzi ambaye mlikuwa mmeachana ni hiyo.
Acha niseme nitoke. Acha niseme nitoke.
Ongea,
Hata nikiwa kwenye hiyo marriage sasa. Nimesumbuka. Nilikuwa na change number, naomba mweka namba, namwambia mtu atakupigia na namba US usichukue. Naenda na text mbio mbio na mjulia hali narudi.
unamjulia hali
Kwa sababu na miss nampenda hata kama mambo yalihappen.
makubwa haya. Subiri kwanza, hii chai ni nyingine sasa, wewe utanimaliza.
Kumbe wewe usha move on kitambo, kwenye kamera unatuonyesha uko in love kwenye ndoa, lakini unamfikiria baby.
Baby.
Wait, subiri, ulikuwa ukimwita ukiambia kababa I miss you na akijua uko kwenye tafunguka hapa.
This is my sister Lady Jackie.
Ina maana hana umesema mpaka nywele za
Atafanya na nini? Nini? Ye mwenyewe US anakula mavi.
eh?
Ukiona amekuja Kenya, jua hiyo amekopa loan, anakuja wasumbue, ende akalipe mdogo
Anakula mavi US, anapitia magumu.
Ashindwe kulipa flight ya kurudi.
mdogo. Ajili kulipa
Yo, yo, akili. Leo ni harusi jamani, leo ndo harusi mkisikia.
Love.
Ehe.
Thank you guys.
Kumbe anaishi na hii kwamba kulipa kwa sababu inasemekana kwamba wewe kwa mwezi ulikuwa unapewa 20K. Sometimes haupewi, unapewa pesa na Kiki.
Sikuwa napewa other, by the way, sikuwa napewa. Nilikuwa napewa 20 lakini imepangiwa maybe niende salon na mimi 20K toshi. Hata hakuwa
Eh?
Akamisi kurudi nyumbani.
ananipea. Yaani le nilikuwa
Akamisi za nyumbani. Eh, msichana. Ulisukuma huko.
Unasema kwamba hiyo pesa ilikuwa nyingine unapewa na ndugu yako hapo, kwa hiyo kiujumla kunapitia magumu.
Nilikuwa napitia saa ingine chakula imeisha, ashakula pesa, amekuja akapeana TikTok na hana pesa, lakini amebaki mfuko tupu. Sina chakula.
Na juzi kuna juzi alikuja kwambia baby, umeiona hiyo 70K nimekutumia, umeiona?
Alikopa. Hey!
Ni ukweli, ni ukweli. Alikopa.
Imagine alikopa. Ni vile huyo mama akuangi TikTok.
Uko na namba huyu mama?
Alikopa kwa sikia, alikopa hiyo pesa na juzi alivyomwahidi Collins kumsaidia
Na hata alikuwa amenyima, ni mimi nilikuwa namwambia kibebu msukume akutumie. Akitoka kazi namwambia beba alituma. Bebu wa jina peke yake. Hey.
Aki dunia na maneno. Mimi kwangu ninasikia raha, mwelewi tu. Ehe. So ina maana hata ile pesa
Hakutuma 70. Alituma 70 lakini nililipa vitu. Ilikuwa imebaki 54,000.
I know it's not mine.
54, niambie kulipa flight ya kutoka Kisii gari ni 8000, gari mpaka Kisumu, Kisumu kutoka Kisumu kuja hapa.
Don't make noise.
Pesa ngapi hizo?
Ni pesa nyingi ushazishaisha.
Niambie hata kumebaki. Hey!
Sasa na hii Mungu, ngoja usinijibu ili ngoja nijiulize mwenyewe, usinijibu.
Nana.
Sasa hivi jamani, na iko comparant siko comparanting, itakuwaje sasa? Mbona mambo ni mazito huko? Au labda kulikuwa kuna siri imejificha kwenye comparanting huko. Kulikuwa kuna jambo, si nilisema? Anyway, haya yamuhusu mtu aina yote, ni mimi najiongelesha tu, kwa sababu ukisikia neno comparanting, si comparantingo, unajua ni mambo ya maana, kumbe watu wanapitia magumu. Anyway, usiji ehe, nimerudi.
Conference, acha nijibu tu wengine hapa.
Aha,
Una watoto wangapi Amerika? Watatu.
watatu,
Wote umewekwa child support.
One by one.
Alikuwa ananiambia aliniambia tukipatana, niambia amewekwa child support. Kukaka hajawekwa child support. Tukikaka amewekwa. Nauliza huyu nini shida yake?
Mbona nakuficha vitu havieleweki?
Kama hata analipa hiyo milioni 1, aliniambia sijui analipa 2 point
Hey, tufia kwa Yesu, calm down also people.
Eh, kwa kazi gani ile
si milioni, si milioni,
Kenya. Hey Jesus, karibu niende. Oh.
2.1 unamaanisha kitu gani? Wewe usinipe ugonjwa wa roho.
Nimerudi.
si milioni.
Kwa kazi gani sana fagia pale?
12.
Milioni
Hebu sema 1200 plus 1200 hiyo ni 24.
20 24, 2000, 4500
Kenya shillings yao
Hiyo ndio analipa, hiyo ndio analipa child support.
thousand dollars. Umelala? Hey, hapana tujalala. Go tell Melissa to call daddy. Daddy is looking for me.
24 ndo analipa, ndo analipwa.
No.
Kulipo analipwa si hivyo.
I think anatoa, aliniambia analipa 600K every 700K kwa kila mama.
Ni dola 2400. Ni 2400 dola.
Kwa mwezi sasa hiyo si ni 4,400, 500, 4,400.
Haifiki, haifiki.
Aliniambia tukipatana anapea mama mmoja 500K. Kukakaa akaniambia 600K. Kukakaa akaniambia 150.
Ndio nikamwambia hivi Boskani, mimi nikamchanua nikamwambia dada yangu, sitaki kuingilia ndoa yako, lakini hawezi kuwa anatengeneza milioni 2.5 ya Kenya mwezi.
Aliniambia anatengeneza milioni 1.
Haiwezekani.
Sijui milioni 1, haiwezekani.
Afanye waxing huyo huko Amerika huyo, labda si anafagia barabara.
Anafanya kazi kwa supermarket. Anafanya kazi kwa supermarket.
Ehe.
Anafanya kazi kwa supermarket.
Ni supermarket anafagia. Anafagia supermarket.
Kilondo wewe niambie.
Juzi si jana nilifagia, jana walikuwa wanafungua store mpya, alikuwa anabeba mavitu huko akipeleka nje.
Si ndio mimi nishasema hapa.
Mizigo anabeba.
Kuna mavitu alikuwa anabeba, ananiambia anabeba.
Makubwa haya. Nilijua anabeba mizigo, anabeba mizigo. Nyama nyama nyama. Anabeba, nilijua tu ni mbeba mizigo. Too much information na anafagia.
Alikuwa ananiambia wanarudisha hiyo store, so walikuwa wanafagia huko.
Yo. Haki nakunywa chai tamu leo. Mwenyewe muelewi. Mimi hata mkinikanyaga baadaye don't care. Mimi nitawakanyaga baada ya Ramadhani. Sikiliza. Kumbe ina maana katika hiyo 2400 dola child support watoto watatu, kila mtoto mmoja 600 600 600. Ina maana ni 1800. Katika 2400 inabaki ngapi? Inabaki kama 600 au 700, 600, 700 dola au inabaki ngapi majirani wa haraka haraka hapa?
Anabaki hivi kama na 70,000.
600.
Ini anabatikia nitumii pesa hiyo mwezi, anitumii pesa hiyo mwezi, and then hiyo mwezi ingine anitumii hiyo 70 plus 70,
Ndio hiyo hiyo. Ndio, si unaona?
Ni 140.
analipa 140, analipa nyumba ya kwake.
Ya kwake.
Na hiyo nyumba ambao anaishi, inasemekana kwamba nyumba ambao anaishi credit card yake ilishaharibika.
US.
Alimtafuta rafiki yake mwingine ndo akampangia nyumba, so anamlipa rafiki, rafiki ndo analipa landlord.
Ai, Bosskhan.
Sasa
Ile kwa sababu ameisha.
ni ukweli.
Are you sure?
Imagine.
Unajua tunaweza pata hiyo information right away.
Si mimi nishafanya mambo yangu, siangalie.
Hii ni nini?
Ha.
Halipi landlord moja kwa moja, analipa rafiki yake, rafiki ndo analipa landlord kwa sababu yeye hana uwezo wa kuchukua nyumba ndani ya Amerika kivyake vyake.
Nikulishe.
Sipoe. Si unajua sikulani sana.
Sasa hiyo guys, mpige mahesabu, amebaki na $600. Hiyo $600 ambayo tupige ni kama 70 tu, inafika 70K Kenya shillings. Hapo hapo umrembeshe mtoto mdogo kama huyu Gilo Gilondo, umpeleke salon na 20K, imebaki 40.
Alishua kabisa itakuwa ana chakula. Nikatoa tu pesa tu kwa TikTok nikamtumia na PayPal. Niko nazo.
Ukamtumia na PayPal wewe na uko Kenya.
Sasa ngoja nikwambie ukweli Bosskhan. Bosskhan.
Nishimtumia tena. Ilikuanga 1000, nikamtumianga 4000.
Ushamtumia? Hebu nione.
Imagine, where's my PayPal?
Hebu muonyeshe hapo. Inapenda sana, napenda jamani. Ay, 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 Big Cheta. Big Daddy rafiki yangu huko hapa kichwa kubwa. Too much information.
Huyu nani? Samir Osoro nani? Huyu nani?
Also, ni Samiri huyo PayPal hiyo.
Money said. Money said.
23.
Yes. Ndio hiyo hapo umemtumia. Ala.
Hii nilimtumia 35. Samir Osoro hapa juu.
Naona. Naona. Toa. Makofi. Sasa hapa nipige makofi au nicheke? Kwa sababu inachekesha. Ni aibu kwa mwanaume.
Imagine nilimtumia. Unashangaa. Nikapigia Blanca nikamuuliza Blanca.
Acha nikwambie kitu kingine Bosskhan. Ama hiyo itakuwa so deep.
Nikapigia Blanca nikamwambia Blanca, uko na pesa kwenye PayPal yako ama kwenye TikTok unitumie nikutumie cash? Akaniambia hapana. Akaniuliza mbona? Nilikuwa nafikiria nimeletewa hapa pesa, nikamdanganya.
50,000 ni za Samir, nataka kumtumia US.
Ah, maskini. Ulipitia mazito za Kiki, kuna kitu umesema hapo ni mambo mazito. Ni mambo mazito gani?
Sasa mwezi wa pili
Ni bro Samiri ni broki broki.
walivyoona mwezi wa pili pale,
Broki.
walivyoona mwezi wa pili pale, vitu zake ni nini?
Punguza sauti kwako.
Kuna mtu ananisikiliza.
Kuna mtu amepanda huko kwenu, kuna makelele.
Ni Lady Jacqueline. Amemute. Tuko March, si ndio?
Tuko March.
Walivyoana nikaambia Gilo atoe app yake ya bank kwa simu na asionyeshe mtu password zake za bank. Na kitu namuomba asijaribu kutoa hata shilingi 10 kusaidia mtu yoyote, hata kununua chakula. That's what I told Gilo. Asa Gilo ikawa sasa the best thing anaweza fanya ndiye asitumie ile pesa. Nikaambia sister yangu Blanca, enda bank, waende bank amweke kwa ile account, wakuwe wako na joint account. Kwa hiyo Gilo hawezi fanya kitu kama yule hajasa.
Hajasign.
Kwa hiyo amekuwa akikula shida na anajiweza.
Anapitia magumu na pesa ni ya kwake. Broki broki ameingilia katikati. Mlipitia magumu kweli. Na Kiki, wewe kujiona kuna namna ulivyokuwa unatusiwa asubuhi, mchana, jioni, mpaka unatusiwa mzazi wako na huko hapo.
Nilikubali kutusiwa kwa sababu gani Bosskhan? Huyu ni dada yangu, maamuzi yake nilimblock completely, completely.
Lakini ulimblock bila kutusi.
Nilikubali kutusiwa kwa sababu gani? Huyu ni dada yangu, nimchukie vipi? Nimwache vipi dada yangu? Hata kama ni kilema Bosskhan, nitamwacha. Hata kama anajinyea nitamwacha.
Huwezi muacha.
Saizi amekimbia wapi? Amekimbia hapa, mimi nimpe haki, nimkumbatie, si ndio?
Taarifa ambayo imenifikia sasa hivi hapa inasemekana kwamba amepiga simu Kisii pale ambapo Gilo Gilondo unapoishi kuangalia kwamba usalama unakuwaje. Kuna vitu vyake viko mwa hiyo nyumba au ni vyote ni vya kwako?
Vyote ni vya Gilo.
Hakuna.
Yaani unataka kuniambia vitu
Mwanaume ana na vitu vya mwanamke.
Tena ni zangu, mimi mwenyewe naziendea.
Eh?
Hiyo.
Nampa caretaker for free. Bosskhan, pigia caretaker.
Auzu billah. Eh?
Napeana for free, mkisikia fridge, jiko, vitanda, kila kitu. Yeye ameomba nguo zake, apewe za kwake.
Ninywe maji. Hii too much information. Ina maana Gilo Gilondo na Kiki mumeamua kuleta broki broki kwenye maisha yenu mpaka Angalia mtoto alivyokuwa amependeza namna hii. Kitu gani kilikupeleka hapo we nao? Tu nilikuambia mpaka ukaniambia utangoja sana.
Oscar, amini usiamini, amini usiamini, unamwona hivi unamwona, ngoja ngoja, amini usiamini, unamwona hivi unamwona kwa kioo hapa, kwa kioo.
Nilikuwa na stress.
Dada yangu ana rangi mbili kwa sababu ya stress. Nimemwambia kesho nakupeleka massage ufanyiwe na scrub na niwe mimi mwenyewe na kupaka mafuta. Unamwona hivi unamwona amekunywa stress imemkunywa kabisa. Hebu mniache bana.
Ya Mungu mpaka una vitamini C ni kama imekaribia kuisha.
Mpaka jicho unaona jicho limetoka nje.
Hakikisha unampa Hivi hujawahi kupigwa? Hajawahi kukupiga?
Hapana. Huyo angeni
Kitu cha kwanza nilimwambia asiwahi jaribu.
Uzuri tunajua ni muongo muongo. Siku zote hajawahi kuwa mwema kwa wanawake. Huyo dada Samira tunajua wewe ni muongo, haujawahi kuwa mtu mzuri kwa wanawake. Kazi yako ni kuanika, utaleta chai ambazo hazipo.
Nimemwacha
Una nyumba yako?
Siwavunje watanilipa. Nikisema niliacha milioni 10 watafanyaje?
Wanalipa tena na wakimbiza mbio kama gari ya moto.
Hey. Watafanyaje?
Milioni 10.
Yeah.
Mtu akivunja nyumba yako Bosskhan, bora barua ya huyo mtu haisomi fulani basi.
Akiingia tu si ni taarifa. Tena unampa ndogo. Gilo, na nikuulize passport yake inasoma wapi?
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi, usitake nikuonyeshe. Eti hana
Usionyeshe leo.
Nikuonyeshe. Ana
Passport ya Kenya?
Ano. Anasema
Nimeitafuta Bosskhan, ujue mimi ni mwanamke mashuhuri. Nimeitoa mimi, nimeitoa mimi, nimeitoa. Niulize swali mimi bana. Mimi nilikaa nikiwa gangari.
Hemu njoo. Sogea kiti cha mbele. Hemu nieleze hii habari. Pasipoti anayo ya wapi? Ya Zimbabwe?
Anayo ya huko Amerika, huko US. Hiyo ndio ako nayo.
Ya Kenya hana.
Nilienda nikaangalia.
Kwa hiyo
Anayo kwa file za sheria za sheria za huko nini?
Niliangalia kwa file kwa na pia kwa nini nilienda kwa Google yake.
Ziko tumezichukua.
Nikachukua 2022 alikuwa na nini?
Na zina majina, nakumbuka zina majina tofauti, majina ya
Alikuwa
Yes, hata birth.
pasipoti ya Kenya.
Yes, hata birth certificate majina matofauti.
Thank you, very important. Yes. Pasipoti ya Kenya ina majina kivyake na pasipoti ya Amerika ina majina tofauti. Kiujumla, huu ni Al-Qaida. Broki Broki Al-Qaida aka Dada Samir. Mwizi Boko Haram. Kwa hiyo ina maana sasa itakuwaje sasa? Umejiandaa hautolia Gilo tu twende nalo. Huyu amejipanga guys, msione watu wapole. Mlikuwa mnaonaga huyu demu ni mpole, lakini huyu ndo atamtoa jasho huyo Samir.
Ndio.
Huyu ndo atamtoa jasho Samir.
Mtu ambaye nilililia huyo ndio anaweza nifanye nililie, siwezi lilia watu wengine.
Hebu rudia hiyo sentence. Umesema?
Yule nililia, nilimaliza kumlilia, huyo ndio anaweza fanya nilie. Hakuna mtu mwingine.
Zakayo hoye! Zakayo hoye! Ah, jamani, umesikia majirani maneno hayo? Zakayo amemfika mtoto kwenye roho. Mtoto anakuambia nilikuwa kwenye hiyo ndoa, lakini akili yangu yote ipo kwa mpenzi wangu Zakayo. Na kwa hiyo ndoa nilienda tu kuficha kivuli tu nionekane na mimi nipo na mtu wa majuu, lakini kumbe hana mbele wala nyuma. Zakayo, makofi kwako.
Naweza mi nilifanya hivyo nimuonyeshe, hata nikwambie mbona nilifanya hivyo. Nilifanya hivyo nimuonyeshe pia mi naweza fanya hivyo hata kama sifanyaji, na ilimuumiza.
Na mbona anakuingilia na mambo ya Msudanese?
Lakini I'm sorry.
Mwambie Zakayo I'm sorry. Yuko hapa, ameingia, yuko hapa, nimemuona. Zakayo ameingia. Makofi kwake.
Ah, huyo sasa
Ameingia, yuko hapa.
sorry.
Anyway, nikuulize swali na huu nani Wasudanizi ambao wanawasema kwamba suri kuwa nao si namna gani? Ni wa wapi hawa na inakuwaje story?
Au nilikuwa nayo hata kabla nipatane na mtu wangu. Unaona?
Oh, so hiyo ni past yako.
Na nilimwacha kitambo sana.
We don't.
So aliona picture akafikiria eti naongea na yeye.
So kama ni mtu wako
Siongei na yeye. Hizi ilikuwa tu hello.
Ah, so hiyo ni past yako.
Sasa
Ngoja kwanza network pole.
kwanza kama kuna mtu kwa nyumba yangu, mtu asiingie.
Mmemalizana sasa?
Eh, niombewe mtu asi nyumba yangu.
Oh.
Network. Okay, umerudi.
Nataka uniambie hapo unaishi kunaitwa aje? Ngoja nipigie mkubwa wa polisi.
Nyancho.
Ya, mambo ni mazito. Ya, mambo ni unajua kunywa chai ya yako
Ehe.
Kiki, ujue niko huko in case you need me.
ilivyokuwa tamu lakini mimi
Kiki, niko hii side.
Oh, uko Kisii?
Sawa. Niko very close to Kisii.
Okay.
Just charge.
Okay. Kani, si utakuja kutukanyaga na hii chai lakini kakaangu.
Okay. Na itaendelea tu hata kwa sababu yeye atakuja pia ataongea vitu vyake.
Kanyaga.
Na unajua dada Samira yuko hapo, usijali. As long as kipenzi cha warembo niko hapa na nasimama na mrembo kama huyu, mengine sitaki kujua. Na nikuulize, ana miaka mingapi huyu dada Samira? Kwa sababu anaonekana ni kama ana miaka mingi, ni mtu wa zamani huyu. Ni kama amekula chumvi za kutosha. Tuambie umri wake.
Mama yake aliniambia kuna 33 lakini ameongeza mmoja kuna 34 kwa ID.
Naongeza chumvi.
So kama ana 30, hapana.
Lakini inakaa
Kama alikwambia na 34, akaa hivyo anakaa 50.
ukimwona akaa hivyo. Mpaka nilimwambia unakaanga kijana. Nilikuwa namwambia unakaanga kijana mdogo.
Sio kijana. Kijana usikia unaye.
Tumbo.
Anakaa umesema na 34, anakaa 70. Upara gani, kijana gani wa 34 na upara kiasi kile kama unaenda airport ya Mombasa? Amezeeka, macho vitamini hakuna. Ni kama alibadilisha miaka, kama alivyobadilisha.
Tumbo tena, tumbo tena, tumbo kimetobolewa kishimo hivi vile alikuwa anajidunga akitaka kuua mama yake na baba yake.
Anatum. Eh?
Eti kwa sababu amekataa, eti kwa sababu amefungiwa na brother yake, ndio aende, asiende shule, aende shule kesho yake apelekwe shule. Akataka kuua brother yake, akaruka akaenda kuua mama yake, akaacha kuua brother yake. So akapatwa akiwa ameshika kisu hivi, aliinua, alikuwa anaambia aliinua hivi mara mbili, akaacha, akajidunga. Kitambo alikuwa ananidanganya ati alijidunga kwa sababu ya wasichana.
Ni ukweli. Na hapa na nina video na picha, nina video na picha alimpiga panga mamake kwa miguu. Hapa. Mamake mrefu kama mvua inanyesha, alimpiga panga hapa. Hiyo story ni legit.
Mama yake alikuwa ananiambia ni drama, yeye ni drama, eti akiwa mdogo hata kanisa hakuna mtu angekaa kwenye kiti anakuza.
Kwa hiyo alianza kitambo hizo shida.
Ni alianza kitambo.
Ni laana.
Tena sister yake, unajua sister yake mkubwa akienda nyumbani anamuita mchawi. Kwa sababu kijana yake amevaa vizuri. We mchawi, umeleta wasichana kijana yako kwa sababu amevaa vizuri hapa. Hebu nipe 10 bob kama unipe uingie hapa.
Ah, kumbe jina uchawi iko.
Wow, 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 wow.
Alafu akimnyima time ya sister yake kurudi kwenda nyumbani, ataruka aende mpaka na yeye kwa barabara hivyo akiimba, mchawi ndio huyo sister, mchawi huyu amekuja kwetu.
Ndivyo mamake alikwambia.
Eh, Mungu Yesu.
Akigilo. Gilo ufiche kucha. Ufiche kucha. Apite kidogo. Ai, umeenda sana yawa. Umeenda tu much.
Bado hata hajaenda, Gilo hajafunguka. Hajafunguka. Unajua hii ni kama tunapiga story, muda hujafika kwa sababu pia dada Samira najua yuko hapa anasikiliza ili baadaye pia akafungua kwake. Dada Samira, mimi ugomvi wangu mimi na wewe nitauanzisha baada ya Ramadhani.
Uto tumatusi twake
Sasa hii tunajitayarisha tukimaliza hapa Bosskhan tunaenda.
twakuma. Nilimwambia halisi wivu.
Eti
Na mimi nilisema hapa kaende. Siko hapa.
sikuone na pete hiyo pete, tafuta mafla umpatie au itupe kwa choo, usimrejeshe. Ana kazi ya kupeana vitu anadai, usimpe.
Ameitisha mpaka Samsung, ameniitisha simu Samsung. Nikamwambia unanitishaje simu na tulikuwa kwenye ndoa.
Ala,
Ana simu, ako na S23, aliniambia this week.
wait,
Saa ametuma gift tatu, mwambie enda anunue simu, hawezi nunua.
Pesa imeisha hivyo.
Hivyo.
ala
Hata akiwa naye maybe atabaki kidogo, lakini hawezi nunua simu.
usipeane. Na uliwahi na nikuulize Gilondo, nikuulize kitu. Uliwahi kumpa utamu kwa simu? Unajua mambo ni mazito, sio kama amekurekodi ule jamani balaa. Ongea tu kama hata kama
Acha nikwambie, acha nikumbuke.
Nimekwambia niko na Gmail.
Nilimwambia mi na wewe tumeoana, hatuwezi fanya kitu kama hicho. Akaniambia tumeoana. Tumeoana kwa sababu unafaa ni satisfy. Utasemaje sasa? Nikamwambia sawa, hakuna shida. Nikakataa, tukakosana siku mzima.
So hakuna kitu kama hiyo kitatokea baadaye. Do you think so?
Inaweza ikatokea, lakini akileta na mimi naleta zao na za wale wa kitambo.
Inaweza. Oh, so pia na wewe ulikuwa, so na wewe pia ulikuwa umejipanga kisaikolojia. Thank you, very important.
Album.
Good.
Album. Tumekuambia hata kwani Bosskhan.
Yani
Bosskhan, kwani jina Gmail inamaanisha nini ukisikia una Gmail ya mtu?
Uzuri mpaka niko na sauti yake akiniambia unaona hivi, unaona hivi, unaona hivi. Si mimi nimwambia nionyeshe, ni yeye.
Thank you very, ulifanya kazi nzuri. Yaani akimwaga mboga unamwaga ugali. Thank you. Sharp girl. Sisi kama majirani tumekuita jina la sharp girl, maana kwa sura umekuwa mpole, lakini kwa kufuatilia mambo umechangamka. Yaani kiujumla uko tu sawa. Na ukweli ana nyumba. Majirani wameuliza hili swali, ana nyumba au hana?
Wapi kwao?
Atafuta kokote.
Alinidanganya, najua tu alinidanganya eti alikuwa amenunua nyumba US akaachia bibi mama wake.
Uwe, ana nyumba. Majirani ngoja tukimbie tufanye push up.
Utaniua bwana, utaniua mimi, utaniua mrembo. Ah,
Ako na bahati.
Yo, lakini guys, hata hiyo Kisii, hiyo nyumba ambayo Gilo anapoishi ni nyumba ambayo umepanga, wanalipa renti, si kwa mtu hapo.
wamesikia akiongea na landlady mwenye nyumba mwenyewe.
Huwa ni landlady ambaye amepigiwa simu hapo, si nyumba yake.
Ni landlady, na hata nimetuma, hata nimepigia mkubwa wa polisi na nikamtumia namba.
Very important.
Nyumba ya dada yangu isiguswe kwa sababu kwenye agreement hiyo nyumba ni jina ya Gilo peke yake, so hakuna mtu anaweza vunja hiyo nyumba.
Unaona sasa?
Hata kama walilipa pesa siku ya kwanza, mi ndio niko na agreement. Mi ndio nilijenga.
Sharp girl, sharp girl. Hapo sasa. Ah, haki ngoja Gilo, wacha usinijibu. Ngoja. Ah, kitu nini maneno. Sasa iko comparenting ilikuwa ni ya nini? Hii ilikuwa ni ya nini? Pressure, tunapeana pressure huku nje tunataka kuuana.
Iko sawa Bosskhan, iko sawa, iko sawa.
Comparenting, comparenting. Ah, hiyo ni ya kwangu.
Yule ni oh.
Hiyo ni ya kwangu.
Oh, pole,
You don't have to even to answer. Hiyo ni ya kwangu, najiuliza mwenyewe tu. Guys, mambo ya mimba ameshajibu na tumeshazungumzia. Msimrudishe mara mbili mbili. Kama hujasikia umechelewa. Ameshazungumzia kuhusu mimba. Mimba alikuwa nayo na hiyo mimba ilikuwa hebu
Na ili Ah, siongei tena.
mimba alikuwa nayo lakini hana. Hana mimba Gilo. Gilo ni tumbo ni flat kabisa, hakuna mimba.
haikuwa ya
Sina mimba ya kukaa.
Eh?
Ah.
Co-parenting.
Nikizalia yule sina nazaa Homo erectus.
Ala, ngoja nichekeshe. Unasema
Haki ya Mungu, TikTok iko na maneno.
hebu rudia hilo neno, makofi kwako.
Hebu niambie pia wewe. Nikimzalia huyo unazaa Homo erectus ama ni Homo erectus ama ni Homo sapiens sapiens?
Utakuwa yani utajuta maisha yako yote. Ni sasa umezaa na mbuzi ambaye hana meno.
Alafu tena eti mimi niko hapo nazunguka kumweka child support, si nitakuwa nimemharibia maisha. Unajua mbona amerudi kwa mbona alirudi huko?
Sio maisha wewe.
Aliniambia ati tutaharibiwa maisha, hata tu nitoboke. Tutaharibiwa maisha, hata tu niitikie nifanywe niwekwe nikuwe nalipa hii pesa. Kwa sababu angewekwa child support angeweza hata kukaa US, angerudi Kenya. Hey. Too much information.
Oh. Too much information. Hey. Oh, baada ya
Ndio maana amefurahia hivi sasa. Kwa sababu hajawekwa child support. Angewekwa angeuawa kabisa. Mtoto wenyewe angekufa.
na kwenye kitabu changu
Angekuwa anafanya night shift, angekuwa anafanya double double. Bosskhan, nishaisikia double double.
Double double, yani hakuna kupumzika, ni maboksi juu ya maboksi.
Haki ya Mungu. Yanaitwa masaa Amerika. Amerika tunaitanga masaa, masaa.
Sasa inaonekana eti mpaka siku ya mshahara uliingia juzi kwa mkia jana, manake inazungumzia Tuesday
Leo leo
ndo mshahara umeingia na ikatoka 15 51K akatumia Collins na pesa nyingine ndo americhaji kwenda kwa baby mama kurusha gifti kuonekana kwamba tuko tu sawa.
hata shida ni mshahara. Hiyo ni ile pesa ananiambianga amesave.
Kusave tena.
Anatoanga lakini hakuna yenye amesave, ni kama kuna mahali anaitishanga pesa inakuja in 3 days.
Amesave pesa, hakuna kitu kaa hiyo. Ni hiyo mshahara alikwambia anangojea asubuhi.
Sijui kama anaitishanga loan.
Ah, hiyo ni gani? Hiyo ni gani?
Watu wa Amerika, hebu mniambie, mimi BOSSKHAN nilijaribu kupiga hiyo picha, unaitisha pesa unangojea 3 days.
Ni credit card gani hiyo? Eh.
Hebu watu wa Amerika waniambie ni gani because mimi sijui ni gani hiyo ni gani.
Ni nani hiyo? Hiyo si kama loan. Ni loan.
Ni credit ama ni hiyo ni gani?
Ni credit card.
Which one is that exactly? Hiyo ni gani watu wa Amerika?
Sinachukua ni ngoje, kuna ni credit card.
Ah, 401k, 401k alikwambia ile retirement 41 401k.
For one. Oh.
Yeah. Yeah, you guys are, yeah, you're right.
So hiyo 401k ndo inachukua, okay, ndo inachukua nani? Inachukua 3 days pesa zinakuja.
Yeah.
Alafu oh, ndo amechukua huko.
Lakini sasa ukianza kuguza 401k saizi hivyo jamani, what about anyway, hainihusu.
Ina maana umeishiwa. Ina maana umeishia, hauna kitu.
Hainihusu Bosskhan.
Makofi tafadhali, hata hivyo mmefunguka tafadhali. Kama itamaliza. Ndo akajipiga kifua amechukua 51K akamtumia nani? Kichwa basi. Na ndio maana kichwa basi ameingilia vita za kumpigana na za kumtukana dada yangu aitwaye nani? Aitwaye Trisha na kumuingiza kwenye maugomvi ambayo hayapo because of money. Na pesa yenyewe ni ya mkopo.
Mimi nilijua, unaona sikuongea mambo ya Trisha, sikuongea mambo yao alikuwa anatusiana. Nilikuwa naambia tu acheni mambo mingi kwa sababu ningekataa kuwa support, ningegongwa teke moja huko pyu. Na wanafanya hivyo hiyo mambo tena. Ah, nasema hapa niko moto. Hata kama uko desperate, ukikunia kunia hapo mtoto wangu naweza jilelea.
Taarifa ambayo imenifikia hapa eti amekublock sasa hivi.
Nani sijui kama ameniblock.
Which is okay.
Sina hiyo si yangu.
Amekublock. Si mimi najua napata taarifa na nikiwa nimekaa hapa. Eti amekupeleka Shakahola.
So hata anipeleke kwani napumua yeye.
Hebu angalia
Napumua yeye huyo guka.
hapo sasa. Hiyo ndo napenda.
Nampumua yeye.
Hapo sasa. Zakayo, kuhusu Zakayo ameshaongea guys. Mbona mnaandika vitu ambavyo vimeshapita? Nyinyi mko wapi?
Mwambie atoe picture yangu kwenye profile yake kabla nimkujie hapo. Haraka sana. Haraka.
Toa haraka sana. Dada Samira, fanya haraka sana, toa hiyo picha kwa profile.
Haraka.
Kumbe ulienda majuu, sim tu. Ukafika huko una majina tofauti tofauti kwa passport ya Kenya na passport ya Amerika. Ukajilipua kama sim tu. That's why siku zote unatukana akina Mwiti akina Githaiga, mwisho wa siku unaniingiza huko ukijua mimi ni mwenzako. Lana kumullahu shaitani. Ipo, mimi sio mwenzako. Ndio maana niligundua tu hauwezi kuwa unatukana matusi ya sim tu ikiwa wewe sio mwenzao.
Tena atoe video zangu hapa. Mi ni mtu ambaye niko na mtu wangu, sawa?
Mtu wako ni Yesu.
Mwambie uko na Zakayo, mwambie uko kwa Zakayo mpenzi wako wa zamani, mmerudiana. Guys, ninachowaambia ni information ambayo niko nayo hapa. Ana passport mbili ya Kenya na zote ni majina tofauti, na alivyoenda huko
Ni nani?
BOSSKHAN, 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 hata birth certificate zote.
alienda kama
Unajua BOSSKHAN ID namba yake peke yake, ukikuwa na ID namba yake, ukienda kule immigration, ukitaka kupata passport yake ile ilikuwa ya Kenya, utaipata haraka sana.
Ala.
Very fast.
Hebu mnifollow Facebook sasa tukiongea hivyo.
Sasa
Ha.
kumharibia si ni mara moja tu huyo.
Panda na backup.
Yeah, Facebook nipande na TikTok.
Na, oh.
Huyu kumharibia ni mara moja kama ndo hivyo.
Ah, huyo asicheze na mimi. Kwanza mimi asiniweke kwa hiyo hizo ndoa zao za ndoano.
Mosen Zakayo, mwachane na
Ndoa zao za matakataka. BOSSKHAN, wewe ulifikiria mimi nilisupport hiyo ndoa sana. Wewe unajua BOSSKHAN huyu nilimuuza, uko sure? Uko 100%. Huyu mtu atachange.
Kiki pia
Akaniambia amechange.
Kiki pia ulinikosea sana.
Aise pole, naomba msamaha.
Tuambiza, kwani umekumbuka?
Naomba msamaha. Sijui nilikosea wapi. Niliona tu unanichamba tu all of a sudden.
Ah, sasa wewe unajua uliponikosea, tunaambizana tu ukweli. Nilikuwa namwaga chai na hiyo chai, unajua mimi ninapataga ripoti kabla ya mambo, yani before. Unaona? Nimepata chai, hujua hata nimeipata wapi. Sasa wewe Ukachukua picha na video, si ulimtumia Mwakio, then Mwakio amtumie Punisher anitumie mimi. Sasa wewe ukatumia njia kunizima kwa kuwa ulijua mimi ni rafiki yake Anna Benta. So nikipata hiyo habari nitaachana Gilo. Unaona? So nikaona mbona ni kama nilichukulia kama unani blackmail, unaona?
Ona huyu.
Yes. You're naked. BOSSKHAN. Si hayo yaliisha na
Yeah.
Watu wameanza kuniita Zari
niliomba msamaha.
Oh.
Hassan. Jamani, mchezaji amezeeka.
BOSSKHAN.
Eh,
Hayo yaliisha jamani, niliomba msamaha, yaliisha.
una
Niliitisha divorce.
okay, sawa. Nimekusamehe. Zakayo anasema eti mwambie umesikia Zakayo ameandika hapa eti mwambie jambo lolote mpenzi aweze kukusikiliza. Yuko hapa anakusikia.
Ai, Zakayo amesema uongo.
Ameandika hapa.
Wapi?
Ameandika na vile zinazokimbia. Ameandika mwambie lolote.
Uongo.
Ameandika majirani sa ameandika mwambie.
I'm sorry baby boy.
Hapo sasa. Mimi tu nilichokipenda ni kwa sababu ulikuwa ndani ya hiyo ndoa, lakini ulikuwa ukimtafuta Zakayo pembeni ukimwambia I'm sorry, I miss you, namna gani namna gani. Sasa nyinyi majirani nyinyi mna akili kweli? Sasa unaandika Zakayo hapo chini na mimi sinabidi niongeze chumvi kwamba yupo ili mradi tujue tupate anatoa komenti gani. Sasa wewe una eti uongo, uongo na umeandika jina lake hapo, atafunguka vipi?
Jamani, umenikanganya BOSSKHAN.
Ah, lazima umwambie ya moyoni. Hiyo ndio inaitwa namna ya kupeana chai, unaelewa, ya kufunguka zaidi. Yeah, but as long as unampenda, hiyo ndio inamata zaidi yani. Haya, ngoja niangalie.
Lakini mi sikupenda.
Kwa hiyo umejiandaa
Sikupenda.